The Classic Day of Love from Above. Yesu Kristo ni upendo. Ishi upendo, umuishi Kristo.
Now I have a wonderful gift for you. First, bring a t-shirt here quickly.
Sasa nina zawadi kwa ajili yako.
T-shirt, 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 t-shirt.
Leta t-shirt hapa kwa haraka.
Quickly, t-shirt. Kwanza kabla ya yote, nataka nikwambie kwamba chochote unachokipokea siku ya leo, usihesabu kuwa ni mwanadamu kakitoa. Ni Mungu amekitoa. I beg you, and all the glory belongs to God Almighty. All the glory belongs to God Almighty. Kwa sababu hakuna mwanadamu awezaye kufanya jambo lolote jema isipokuwa ametumwa na Mungu. Kwa hiyo sasa asifiwi mtumwa, anasifiwa aliyemtuma mtumwa.
Brother, I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for If you don't have love, you cannot see the true God in your life.
Na kama nilivyosema kwamba utukufu na heshima umwendee Mungu muweza wa yote.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus, He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus. But who saw how this world's good, and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, outworth the love of God in him. But who saw how this world's good, and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, outward the love of God in him. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus, He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus. He's living in love. He's living in love. Jesus. My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
Praise God, hallelujah. So I love you so much. The gift I give you is not me, it is God himself gives you.
Kwa nakupenda sana. Zawadi ambayo nakupa sio mimi bali ni Mungu mwenyewe anakupa.
So I love you so much.
Kwa hiyo nakupenda sana.
So it's our time now to go more in action.
Kwa ni wakati wako sasa kwenda zaidi katika matendo.
So ningependa wawakilishi wa vituo vya yatima ndio wasimame hapa, kituo cha Sifa na vituo vingine vyote. Mpo eh? Na vituo vingine vyote vya Kiislamu, please, please, I need to see you here.
Nahitaji kuwaona hapa.
You cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus, He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God, Because he laid down his life for us, and we ought to let down our lives for the brethren. I insist you to walk in love, hereby perceive with the love of God. Because he laid down his life for us, and we ought to let down our lives for the
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus is living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus.
But who saw how this world's good, and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, outworth the love of God in him. But who saw how this world's good, and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, outworth the love of God in him.
Clap our hand to the love of God.
Mpige makofi kwa upendo wa Mungu.
Clap to his love.
Piga makofi kwa ajili ya upendo wake.
Okay. What can I say again?
Naweza kusema nini tena?
If God is the best giver,
Kama Mungu ndiye mtoaji bora,
not man.
sio mtu.
So how God is mightily in his love.
Namna gani Mungu amekuwa mwenye uweza katika upendo wake?
How God is great in his love.
Namna gani Mungu alivyo mkuu katika upendo wake?
Okay, all this gift,
Zawadi yote hii
it is God, the one who created heaven and earth, gives you.
ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi anayekupa.
Hizi ni zawadi ambazo Mungu amenituma nizilete kwenu. Kwa kituo hicho hapo, zawadi ni hizo hapo. Kama maunda kiwa ukae hapa. Mzigo wako wewe huu, package huu. Yes. Na wewe hapo nafikiri mzigo wako ni huu hapa. Sogea kwa hapa. Yes. Na, okay, yeah. Sifa, mzigo wako ule pale. Bwana Yesu ambaye ni baba yetu ndiye anayeendelea kututunza. Kwa hiyo hivi vyote aliyefanya sio Sanga, ni Mungu mnayemwabudu na mnayemtumainia. Lakini pia usafirishaji wa hivi vitu utakuwa huko juu yetu sisi wenyewe mpaka mahali ambako tutafika.
Nashukuru sana Baba Nabii Sanga. Mungu akujalie mema, rehema, uzima, upendo zaidi, hakuna kitu kingine. Mungu akunyoshee kidole cha kupata zaidi na zaidi, upendo zaidi, wewe pamoja na wenzio wote wanaokuunga mkono. Mwenyezi Mungu akupeni upendo zaidi, na sisi mtupende zaidi.
Amina, amina. Amina. Amina.
Hakuna kutupenda ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, pamoja na manabii wote.
Amina. Amina. My dear lovely son and daughter, how did you know it is God doing it?
Ulijua vipi kama ni Mungu anafanya haya?
Amesema yeye ni mume wa wajane. So many, the one is going to demonstrate the love,
Maana yake ni yeye anakwenda kudhihirisha upendo wake,
not me.
sio mimi.
Praise God, hallelujah. Where God lives,
Mungu anaishi wapi?
He's living in love.
He's living in love.
Anaishi
He's living in love. He's living in love. Jesus. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus.
I insist you to walk in love, hereby
I perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the brethren. I insist you to walk in love. Hereby perceive with the love of God, because He laid down His life for us, and we ought to let down our lives for the brethren.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love.
What can I say?
Jesus.
Ninaweza kusema nini tena?
I have nothing to say
Sina cha kusema
more than telling you haya aliyofanya yote aliyofanywa hapa kwa nyinyi wajane, amefanya ni Mungu mume wa wajane.
zaidi ya kuambia
Sanga mwanadamu hahusiki na chochote kwenye hii giving. Mimi kazi yangu ni kutii tu yale maagizo Mungu amenipa. Kwa hiyo hizi zawadi ni za mume wenu ambaye amesema yeye ni mume wa wajane. Na hii inadhihirisha kwamba neno aliyokuwa analiongea hakuwa anaongea uongo. Unapoona vitu kama hivi na zawadi kama hizi, maanake ni kwamba yeye Mungu mume wa wajane hakika yuko na nyinyi na hata waacha. Kwa hiyo furahini kwa sababu Bwana yuko upande wenu. Na wala msije kuwaza kwamba Mungu alisema ni mume wa wajane, mbona hatumuoni? Ndio huyu hapa anayefanya saizi hapa. Ndio huyu hapa. Kwa hiyo msilalamike tena. Amewakumbuka na yuko na nyinyi. Vitakavyoisha hivi atawaongeza vingine, yeye ni mwaminifu. Nimelijaribu neno la Mungu, nimeona hakika ni kweli. Hakuna neno Mungu amesema ameongea uongo. Hakuna. Na hii inaashiria aliposema mimi ni mume wa wajane, nitawalisha, nitawavisha. Hakika nimeona kwamba Mungu anaweza kuwatunza wajane. Na angalii mjane Muislamu si Mkristo. Nimesema kwamba hivi, kwa Mungu hakuna Muislamu wala Mkristo. Kwa Mungu kuna watoto wa Mungu. Kwa hiyo hizi ndo zawadi ambazo Kristo amenituma niwape nyinyi. Mpigeni makofi BWANA YESU. Yeah, okay, fine. I want to share with my lovely pastors. My lovely pastor. I love them.
ninawapenda, ninakupenda,
I love you. I'm happy to see you.
nina furaha kukuona.
We are serving one God.
Tunamtumikia Mungu mmoja.
I'm not better more than you.
Mimi sio bora kuliko wewe.
But you know, God sometimes is raising someone to teach others.
Unajua wakati mwingine Mungu anamuinua mtu mwingine mmoja kwa ajili ya kuwafundisha wengine.
Yeah, I know today you have learned a lot.
Najua leo umejifunza sana.
Sometimes you're asking, kwa nini singemeet na Nabii Sanga muda mrefu?
Wakati mwingine wanauliza
Mbona sasa hapa kama naona kabisa mimi nilikuwa simtumikii Mungu. Praise God, hallelujah. Mbona kama mimi naona kama sasa nilikuwa simtumikii Mungu. Praise God, hallelujah. But everything happened for a reason.
kila kitu kinatokea kwa sababu,
Najua kuanzia saizi everything is going to change.
kila kitu kinaenda kubadilika.
Shida tuliyokuwa nayo, tumeyaweka mbele sana mafundisho ya wanadamu na uelewa wa wanadamu, sio Roho Mtakatifu. Tumetoka kwenye vyuo vya Biblia, tumesoma tukachukua yale yale ndio tunakwenda nayo. Hatuwezi kuona result. Tumefundishwa kuelewa neno la Mungu, utumishi. Tunapotoka sio muda wa kuyakumbuka tuliyofundishwa, ni muda wa kumsihi Roho Mtakatifu aanze kuweka ya kwake sasa, kuweka ya kwake, aanze kusaidia sasa. Mungu anasema nini? Yale yaliyoandikwa ni Mungu alisema. Saizi Mungu anasema nini? He the same yesterday, today and forever.
Ni yule jana, leo na hata milele.
Anasema nini kwa habari ya leo? Sio alisema nini, anasema nini saizi.
Amenipa ushindi Baba, Baba.
Wewe unajua amekupa nini?
Wewe unajua kunifurahisha. Amenipa amani, amenipa upendo, amenipa furaha, amenipa ushindi.
Before God. Wow. Always we rejoice. David, he rejoiced before God.
Furahia mbele za Bwana.
He rejoiced before God.
Alifurahia mbele za Mungu
Mpaka alipovua na mavazi yake kabisa. Because he know one thing.
kwa sababu alijua kitu kimoja.
There is no place you can dance.
Hakuna sehemu ambayo unaweza kacheza eneo zuri nje ya uwepo wa Mungu.
The good place out of God's presence. In God's presence is on this place we find our joy.
Katika uwepo wa Mungu ndio sehemu pekee ambayo tunaipata furaha yetu.
We dance because we are safely in His presence.
Tunacheza kwa sababu tuko salama katika uwepo wake.
That's how we dance.
Ndio maana tunacheza.
Why we dance?
Kwa nini tunacheza?
Because the joy of the Lord is our strength.
Kwa sababu furaha ya Mungu ndio nguvu yetu.
So, my dear
Kwa rafiki zangu,
brother and sisters in Christ,
kaka na dada katika Kristo,
servant of God, I know you are here.
watumishi wa Mungu, najua mko hapa,
You're not before me.
hampo mbele yangu mimi, mpo mbele za Mungu.
You are before God. As you know, you are reading the Bible, it's telling you, it's only God can bless man.
Unasoma Biblia yako inakwambia ni Mungu peke yake anaweza kumbariki mwanadamu.
What can I say?
Naweza kusema nini tena?
And how can I teach you?
Nawezaje kufundisha mimi?
Because all of us, our teacher is the Holy Spirit.
Kwa sababu wote hapa mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu,
And all of us, we have the Bible.
na wote hapa tuna Biblia.
So, when you read the Bible, it's telling you every good thing you receive
Unaposoma Biblia inakwambia kila kitu kizuri unachopokea kimetoka kwa Mungu.
is from God. Sure, the gift you have received today,
Kwa hakika zawadi ambayo unapokea siku ya leo
it is not from man.
haijatoka kwa mtu,
It is from God, the one you save.
imetoka kwa Mungu ambaye unamtumikia.
And what the meaning of this gift?
Na maana yake nini hii zawadi?
God is telling you,
Mungu anakuambia
keep moving forward to do his work.
endelea mbele kuifanya kazi yake.
Because God can use anyone
Kwa sababu Mungu anaweza kumtumia mtu yote
to give you his good gift.
kukupa wewe zawadi iliyo nzuri.
The gift you receive,
Zawadi ambayo unapokea kwa hakika imetoka kwa Mungu.
sure, is from God. Every good gift you are receiving
Kila zawadi nzuri ambayo unaipokea imetoka kwa Mungu.
is from God. There's no the hand of man here.
Hakuna mkono wa mtu hapa.
No.
Hapana.
I want you to know the God you are serving
Nataka ujue Mungu unayemtumikia
through Christ Jesus
kupitia Yesu Kristo
is a really God.
ni Mungu halisi na anakujua.
And he knows you. So when you see this thing,
Kwa unapoona hivi vitu
it's building your faith
vinaijenga imani yako
to know you are not alone.
kujua kwamba hauko peke yako.
This gift is telling you, you are not alone.
Hii zawadi nakwambia hauko peke yako.
Where you receive this gift?
Unapokea wapi? Unapokea kutoka wapi hii zawadi?
In the house of God.
Kutoka kwenye nyumba ya Mungu.
This is the house of God.
Hii ni nyumba ya Mungu.
You know, the house of Sanga man.
Sio nyumba ya Sanga kama mwanadamu.
No.
Hapana.
This is a gift from God.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu
As it written in Malachi, leteni zaka kamili nyumbani kwa Bwana ili kiwemo chakula.
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Malaki.
Praise God, hallelujah. Sasa hichi ndio chakula. Na chakula cha mtumishi wa Mungu sio nje ya nyumba ya Bwana. Wengine wanaweza kwenda kuhangaika kwenye mabaa, kwenye nini, lakini wewe huwezi, kwa wewe ni nyumba ya Bwana ndiko nakokula. Mtendakazi anastahili haki yake. Kwa hiyo usije kusema it is me I did it. No.
Hapana.
Your work is to pray for me to remain obedience to God.
Kazi yako ni kuniombea kubakia mtii mbele za Mungu.
Because even me, I have my own need.
Kwa sababu hata mimi nina mahitaji yangu mwenyewe.
Even me, I have my own need.
Hata mimi nina mahitaji yangu mwenyewe.
With all the gifts you are thinking,
Pamoja na zawadi zote ambazo naziona.
even if I will call my wife here,
Hata kama nitamuita mke wangu hapa, atakwambia
he will tell you. We staying almost 1 month without doing any shopping home.
tumekaa karibu mwezi mzima hatujanunua chochote kule nyumbani.
We just little we have, we just do it.
Ni kile ambacho kidogo ambacho tunacho ndicho tunafanya.
Tunanunua mkaa wa kupima, mafuta ya kupima, chumvi ya kununua kifuko. That's it. She will tell you,
Atakwambia
I'm not doing this because I don't have my need.
sisifanyi hivi kwamba labda sina mahitaji.
No, I obey God's instruction.
Hapana. Ninatii maelekezo ya Mungu.
You know why I'm telling you this?
Unajua kwa nini nakwambia haya?
I want to know kwamba it's just only obedience make this to happen.
Nataka tujue kwamba ni kwa sababu ya utii ndio imefanya hii itokee.
Don't say this money, he has enough home.
Useme kwamba huyu mtu ana vya kutosha nyumbani.
No.
Hapana.
I just obey God's instruction.
Ninatii maelekezo ya Mungu.
He said, this is not yours.
Sema hii sio ya kwako, ni kwa watoto wengine.
It's by another children. You are the child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You are the child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
You know, don't put your mind, say, maybe Prophet Sanga, he has a lot.
Hapana, usiweke kwenye akili yako kwamba labda Nabii Sanga anavyo vingi.
You know why I'm telling you this?
Unajua kwa nini nakwambia haya?
It's you to know.
Ni wewe kujua kwamba ni utii unanifanya mimi nifanye haya yote.
It's obedience. Make me to do all these things. It's not because I have home, no.
Sio kwa sababu ninavyo nyumbani, hapana.
So now you will know.
Kwa sasa utajua
It's not me, I did it. God, he did it.
ni Mungu alifanya hii.
I'm not to be honest. Always, my daughters, they know.
Napenda kuwa mwazi. Wakati wote mabinti zangu wanajua na watoto wangu.
And my sons. Always I like to be open.
Wakati wote napenda kuwa mwazi.
When I'm open is to help people.
Ninapokuwa mwazi ni kwa ajili ya kusaidia wewe.
That's why today nimefanya tu kusema ili tu uweze kuelewa aliyefanya ni Mungu, sio mimi. So I remove myself from this thing.
Kwa hiyo ninajiondoa mwenyewe kwenye vitu.
I'm remove myself.
Najiondoa mwenyewe.
The one who did it, it is God himself.
Aliyefanya hivi ni Mungu mwenyewe.
The one who called you. The one who created you.
Aliyekuita wewe, aliyekuumba wewe.
So don't go there and change your mind and say, Prophet Sanga is the richest man. This.
Kwa usiende kule ukabadilisha akili yako ukasema Nabii Sanga ni tajiri.
No.
Hapana.
Na kwenye tajiri kama mke wangu anaweza kanidai shilingi 60,000. How? Yaani unamkopa mpaka mke wako unamkopa. Unasema sisi watumishi wa Mungu nyewe mnafahamu vizuri. Nikisema kukopa wewe unaelewa, nyinyi watumishi mnaelewa vizuri. Mliooa mnajua vizuri kwamba kwa unaambia mama, hebu tumia hapo, Bwana atafanya njia. Hebu nisaidie kidogo nauli hapo. Niende nikirudi nitakaa narudisha. Ukirudi kimya, baba nani ile hela vipi? Unasema nafikiri kwamba ngoja ni kuna jambo fulani nasubiria kesho, unapiga sound pale. Unalifunika funika kidogo. My dear lovely man of God,
Kwa rafiki zangu mpendwa, watumishi wa Mungu, msikate tamaa kwenye kazi ambayo Mungu amewapa.
don't give up in the work God gives you. The work you are doing is the work of God.
Kazi unayofanya ni kazi ya Mungu.
Through trial, God makes us strong for the sake of his work.
Kupitia majaribu Mungu anatufanya imara kwa faida ya kazi yake.
Let us rejoice in the bad time
Acha tufurahie kwenye wakati mbaya na wakati mzuri.
and the good time. If we have, thank you.
Kama tutakuwa navyo, asante.
If we don't have, thank you.
Kama hatuna, asante.
Our focus is to serve God, the one who called us.
Mlengo wetu ni kumtumikia Mungu aliyetuita.
And what we know, he will never leave us alone.
Na tunachojua hawezi kutuacha peke yetu, kama vile tunavyoona sasa.
Like the way we see now. It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
See widow there.
Ona wajane pale, jinsi gani ilivyo ajabu.
How wonderful is. See orphans.
Ona yatima namna gani ilivyo ajabu.
How wonderful is. A man can do this.
Je, mwanadamu anaweza kufanya haya?
A man cannot do this.
Mwanadamu hawezi kufanya hivi.
It's only God Almighty.
Ni Mungu peke yake mwenye uwezo.
The one who is living in his sensual place.
Anaishi mahali pa juu.
The one who is living in a holy place.
Anaishi mahali patakatifu,
The one who is above all.
ambaye yuko juu ya vyote.
He can do kind of a great demonstration of giving like this.
Anaweza kufanya wema na udhihirisho wa ajabu kama huu.
You know why I'm telling you this?
Unajua kwa nini nakwambia haya?
It's because I love you.
Ni kwa sababu nakupenda.
I love you so much.
Nakupenda sana.
And he's telling me now that this challenge in this man of God,
Na ananiambia sasa kuna changamoto kwenye huyu mtumishi wa Mungu.
where is your church?
Kanisa lako liko wapi?
It's like closed. That's what I'm saying. I ask you, where's the church? You should not worry.
You are facing a lot of battle.
Usiwe na mashaka, unapitia changamoto nyingi.
Time is going, you want to say, let me quit now, relax, do another thing.
Amen. Thank God.
You said, let me quit.
Unasema acha niache.
I need to do another thing.
Nataka kufanya vitu vingine.
Because of the tough you are facing.
Kwa sababu ya magumu unapitia.
Surely, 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 surely.
But he said, no, tell him, me, I'm with you.
Lakini
Thank you.
mimi niko pamoja na wewe.
Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
And to show you, he's with you.
Na kuonyesha wewe kwamba yuko pamoja na wewe.
There are many challenges you are facing there.
Kuna changamoto nyingi ambazo unapitia pale.
Even concerning your chair.
Hata kuhusiana na viti.
Yes, surely.
Is sure?
Surely.
Yes. He said to me, do you see this man?
Amesema nami, je, unamwona huyu mtu?
I want to tell him I am with him.
Nataka kumwambia kwamba niko pamoja naye.
Amen.
Ameniambia viti vilivyokaa upande huu vyote vitoke apewe this man. This chair.
Hallelujah.
So all of this chair, amesema vyote hivi vitolewe baada ya kufungashiwa apewe.
Hallelujah.
And God is going to start with you and move forward.
Hallelujah. I worship God. I praise God. Hallelujah. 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 Join with me, church. Hallelujah.
This chair.
Hallelujah.
Count. Count, count this chair.
Hesabu hivyo viti.
Count this chair. This line. Mpaka pale mwisho ya huyu mtu. This line.
Upande huu.
Viti ngapi?
Viti 60.
Yes, it's for you.
Hii ni kwa ajili yako.
So make sure you give food, they give those chairs.
Hallelujah. Nakutukuza Bwana. Hallelujah.
Hakikisha unapoondoka nakupa vyote viti.
Mungu pewe sifa na utukufu. Hallelujah. Asante BWANA YESU. Tukufu na kurudishia Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
So, why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia haya?
Because when I was talking, I said, talk to this man.
Kwa sababu alikuwa anaongea. Akasema ongea na huyu mtu.
What can I say?
Naweza kusema nini tena?
If God said it, how can I disobey?
Kama Mungu amesema, nawezaje kutokutii?
Who am I before God?
Mimi ni nani mbele za Mungu?
I'm not doing another work, it's only the work of God.
Sifanye kazi nyingine isipokuwa kazi ya Mungu.
I love you, man of God.
Nakupenda mtumishi wa Mungu.
God is with you.
Thank you, man of God.
Na Mungu yuko pamoja na wewe.
God bless you so much.
Yes, He is with you.
Yuko pamoja na wewe.
Thank you. God bless you.
Don't give up.
Thank you.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Actually, man of God, the word that you have just said, don't give up, it was directly sent to me.
Usikate tamaa.
I know it is not you, it's God that has talked, and I was kind of giving up, but I'm not giving up anymore. Amen.
The devil is a liar! Okay. Watu wakuchukua zingine, Noah wakachukue tenda kwa line kwamba wanaenda njia ya Goba mpaka wapi, kuna gari wanakwenda njia wapi. God will do it.
Mungu atafanya.
So don't worry. Kuna usafiri upo. Na usafiri wa binafsi binafsi, magari yote please yatumike kwa ajili ya kusafirisha hivi vitu. Sawa eh? Okay. Everyone stand up now.
Kila mmoja asimame sasa.
Kila mmoja aseme Baba Mungu muweza wa yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya uzuri wako. Tunasema asante kwa ajili ya wema wako. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Tunasema asante kwa ajili ya kile ulichokifanya siku ya leo hapa. Lakini sifa na utukufu tunakurudishia wewe, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu muweza, Mungu pendo, Mungu sifa, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Utukufu na heshima viende kwako wewe ambaye wastahili yote, wastahili kusifiwa, wastahili kuabudiwa. Maana sisi ni watumishi wako, sisi ni watoto wako. E Mungu muweza wa yote, katika jina la Yesu Kristo, sifa zote za ibada hii ya leo na utukufu na heshima vikirudia wewe uketie mahali pa juu patakatifu pa watakatifu, wewe unayeabudiwa usiku na mchana, maana vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali yako, Vitu vyote vimeumbwa na wewe, chochote chenye uhai kimeumbwa na wewe. Utukufu na heshima uende kwako. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umedhihirisha upendo wako. Hakika wewe ni Mungu pendo, hauko nje ya pendo, na leo tumeuona upendo wako kwa matendo. Sifa na utukufu ziende kwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba kutukiamini. Amen. Clap a hand to Jesus. Okay, you can have your wonderful seat.
Unaweza kuwa na kukaa kwenye kiti chako cha ajabu.
You can have your wonderful seat. How God is beautiful.
Namna gani Mungu alivyo mzuri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.